Ni nani alikwambia kuwa umri ni kigezo cha mtu kuoa ama kuolewa? Sasa hii ni kutoka kwa vikongwe wawili, Babu Masasila Kibuta mwenye umri wa miaka 102 na mkewe Bibi Chemi Mayala mwenye umri wa miaka 90. Wote wakazi wa kijiji cha Nyamazugo, wilaya ya Sengerema, mkoani Mwanza. Vikongwe hao wamefunga ndoa na kuushangaza umati wa waumini wa kanisa Katoliki kigango cha Nyamazugo kwa uamuzi wao wa kufunga pingu za maisha. Ndoa ya wapendanao hao imefungishwa mbele ya padri wa parokia ya Ngoma Mtimba, Julian Mondula, huku Padri Mondula akiwataka vijana kuiga mfano wa vikongwe hao kwa kufunga ndoa na kuyaishi maisha ya ndoa katika mazingira yeyote. Hii ni mara ya pili kwa mzee Kibuta kufunga ndoa mara baada ya mke wake wa kwanza kufariki dunia. Hivyo akachukua uamuzi wa kufunga pingu za maisha na Chemi Mayala, huku akiweka wazi njia pekee ya kudumu katika maisha ya ndoa ni kuwa na upendo, uaminifu, uvumilivu wakati wa shida na raha, sambamba na kusameheana wakati wanandoa wanapokoseana. Kingine kilichomfanya mzee Kibuta kufunga ndoa na mwenzi wake, ameeleza kuwa amefanya hivyo ili akifa akaonane na Mungu wake kwa kutimiza agano la ndoa takatifu kama maandiko yanavyosema.